I had to experience different and I had to do whatever I ought to ili ni survive kwa streets. So nilikuwa sometimes nilikuwa naenda to hustle, unapata pesa haitoshi, nalala nje because naelewa nyumba Nairobi na sikuwa nimejuana na watu pia, unapata life is so much daring, hata unajipata unafanya vitu zenye hazifai. Naona kama mtu mwingine and nilipatana na bishop mmoja akaniambia usiworry. Nilimweleza, unajua after service wanaona wageni wamekuja. Yes, because nilikuwa na shida, I had to open up. Nikamwambia bishop, mimi niko na shida 1 2 3, I'm a student nini na nini. So hapo ndio my good life ilianzia, but actually it wasn't good. Hapo ndio sasa nilikuwa naingiza kichwa mahali penye singeweza kutoa. Hata wewe ndio ungekuwa mstari wa mbele unisaidie ni change, but rather than you decided kunitoroka. Akaenda akaoleka within 6 months yenye niko ndani, akaenda akaoleka.
Got married.
So mi najiuliza swali, alikuwa na cheat ile time nilikuwa na yeye? Definitely, because huwezi enda kuoleka marriage kwa mtu mwenye mmepatana within a short period of time.
That short duration na tena
This time mi nilikuwa kwa nyumba na huyo mwanamke, then tukasikia kumebishwa. Ai, nasikia saa kidogo aniambia, unajua what, bwanangu amekuja. Remember these are years. Nikamuuliza bwanako?
Mlikuwa kwa relationship for years.
Yeah, nikamuuliza bwanako, kuangalia kwa dirisha naona mtu na nguo ya kijeshi. Hiyo kitu ndio ilinimotivate. I'm so curious to know where is my family. So nikasema lazima ni meet tu pastor. And hiyo kitu I had to talk to Mazuri, aite pastor, hata kama ni fare atumiwe, nikuje tupatane na yeye. Kupatana na pastor, pastor aliniambia mambo mengi sana. Mimi kwa ndoto nimekuwa nikioneshwa before ni meet. Nimeonyeshwa tu mimi niko mahali.
Welcome to today's episode of Mere Talk. You know, it is always about to tell to inspire. So life is spiritual, and don't think that anything that happens to you is just as normal as you think. Eh? Today we want to listen to the life of this young man. I will call him young because he's indeed a young man who has been full of, who's full of life, na life yenye ilikuwa almost cut short by someone who's just there for his own gains. And he was able to go through so much, doing even things that he didn't expect that he would do. I want us to listen to this story. Sita i preempt, nataka usikize jinsi ilivyo, so that we can also be able to identify vitu zikiendelea kwa life yetu, because all in all we are here to listen to him. Karibu sana tusikize.
Jina watu wengi sana wananijua kama Dante, kama Director Dante. But majina yangu kamili ni Collins Kelly. And hata ukiweza kama unaweza peruse kidogo kwa simu yako uende pale YouTube utanipata najiita Director Lee.
Okay.
Yeah. Na niseme kwetu ni Kenya because sina my home, a specific home.
Okay.
Yeah, kwetu ni Kenya.
So in most cases sasa unajipata uko Kenya.
Yeah, most cases huwa like niko Kenya because hiyo ndio country nilijipata, ni kama nilizaliwa hapo, but to be honest mi sina, like I don't have parents, of which huwa nasikia niko nao but sina.
Okay.
Yeah, sijaikaa na mzazi.
Ah.
Sure.
So story yetu inaanzia hapo, so unaweza to take through your childhood, ni maisha yako inaanzia wapi hasa?
Okay, life yangu mimi nikizaliwa nilikuwa na a single mother. Nilijua kuwa niko na single mother because I never, ile yenye unaona watoto anaona mtoto anaona babake, anaona mama amekuja. Sikujipata hivyo, nilijipata na a mother ambaye tulikaa naye sana na nikaweza kusoma. Nimesoma shule ya chekechea, nikaenda shule ya msingi, nikaenda high school na baadaye pia nimeenda chuo kikuu, but sikumaliza vizuri because of any lack.
Okay.
Kulikuwa na Ukosefu fulani wa kifedha, ndio maana sikumaliza shule. So but na I'm hoping for the best, na hope kama mambo yatakuwa sawa, hata wazee wanasoma, nitarudi tu pale nipate cheti.
Miaka haina, masomo haina miaka.
Ah, masomo haina miaka na masomo hayaishi, hayazeeki. So nimegrow kwa hali ngumu sana, in a humble background enye kila mtoto hangetamani kugrow because first sikuwa na wazazi, na yule ambaye nilidhania ni mamangu mwenye nimesema kuwa nilijipata ile akili inakomaa, unajipata uko na mzazi, si mamangu mzazi bali ni mamangu mlezi. So mimi ni kama niliokotwa venye stories Yeah, niliokotwa na ule mama because she ended up opening the story, ali open up akaniambia kila kitu venye nilijipata kwa mikono yake and everything.
Uliokotwa.
So mimi nilipatwa pale njiani, ni kama nilikuwa mtoto mpotevu, nilikuwa nimepotea njia ama nilikuwa nimepotea, nimetoweka kwa mikono ya wazazi wangu ambao sijui mpaka wa leo siwajui, na akanichukua akaona ah, mtoto mdogo, akanichukua na akanilea. Yeah. So kunilea up to that age of kuwa mwanaume sasa, nimetahiri and lazima nataka kujitegemea because pia life kwake kukaa na mtu mzima kama mimi inakuwa kinda difficult. Plus mwanaume akigrow, hata sisi kule nyumbani watu wengi wanasema unajengewa isimba, unajengewa ile nyumba ambayo unakaa away from wazazi. So I had to move out.
Before you move out, huyu mama mwenye alikulea, did she have like other children ama ulijipata tu you grew up na yeye peke yenu?
Okay, huyu mama, kulingana na story venye alikuwa ananiambia, alikuwa na watoto watatu na alitamani sana kuwa na watoto wengine, but unaelewa story ya kuzaa kupitia inaitwanga CS ya hangeweza tena kupata mtoto, and hiyo kitu alikuwa anaomba Mungu sana kama hata anaweza mpatia mtoto, na that's why hiyo ndio ilimmotivate ama hiyo ndio ilimpatia ile roho ya kunichukua, unaelewa?
CS.
Ya hiyo ndio ilimpatia ile a willing heart ya kukaa na mimi. Na by the way, thank you so much, mimi namuitanga mama because yeye ni mamangu kulingana na ile maadili ambayo amenilea nayo, ile love ambayo amenipatia, actually she deserves to be my mom and she is, yeah.
Yeah, So now you've moved out. Imefika wakati ume move out. What happened now from there?
Mi ku move out kwangu, nili move out after form 4 because niliona nitampatia, nimeanza kuwa burden kwake because you know the more you level up in age ama the more una kiwango chako cha miaka kinaenda juu, the more responsibilities zinakuwa high, the more unaona like you need a lot, like una experience a different kind of life na inahitaji finances, inahitaji a lot of energy and so on. So niliona like naanza kuwa burden kwake because nyumba ilikuwa ndogo, I need to do my own things, I need to have privacy, vitu kama hizo. Nikaona pia yeye ni mama, inafaa akuwe na na tulikuwa tunakaa single house ama single room. Nikaona I better move out. So nili move out, nikafanya tu hustle, nikaingia streets. Hapo ndio nilianza sasa ku experience different life. Hiyo nilikuwa ni kama niko na mama amenishikilia.
Now you are all alone.
Yeah, now ni kama like I'm just a fish, nimezaliwa ni wanaitwanga fingerlet ama ni what, umezaliwa nao uko baharini uogelee. So I had to swim, kukuje tides, kukuje nini, mawimbi, lazima ningeogelea. So I had to experience different and I had to do whatever I ought to ili ni survive kwa streets. So nilikuwa sometimes nilikuwa naenda to hustle, unapata pesa haitoshi, nalala nje because naelewa nyumba Nairobi, na sikuwa nimejuana na watu pia, unapata life is so much daring, hata unajipata unafanya vitu zenye hazifai. Unaona kama mtu mwingine kuna watu wanafanya wash wash, kuna watu wanafanya different kinds of thing zenye siwezi
Conning iko in different levels. Yeah.
Yeah, sure. So but nashukuru Mungu sana sikuwahi jipata kwa hiyo nini ya kupiga watu ngeta ama nini, juu Mungu alikuwa ananipenda sana, na pia Kuokota kwangu kama Moses. Moses unajua aliokotwa na akapeleka kwa kingdom ya Farao. So mimi na feel like mimi mpaka sahii hata kuwa uhai, Mungu ako na purpose for that. Yeah. So kuingia streets nikaweza kuingia pale nikang'ang'ana. I remember nikapata kazi fulani kwa ilikuwa bar. Nikachapa chapa kazi nikasema hapana, I need nilisave. Nilikuwa nakaa, by then nilikuwa nakaa nyumba ya 500 ya mabati. Nilikuwa nakaa nyumba ya 500 ya mabati na by then hata food kupata ilikuwa ngumu. So nilikuwa nakula pale kwa bar. Nakula pale kwa bar, naoga pale, naenda tu kulala. So nilikuwa in mind that nataka nisome nikijua one day one time nitakuwa a great man. But now sikufaulu. Sikufaulu because venye niliingia campus life ilikuwa ngumu, ilibidi ni vacate from Nairobi to Thika because campus yenye ilikuwa campus ambayo nilienda ilikuwa Mount Kenya. So nilivacate na life Thika huwezi pata nyumba ya 500. Nilikaa streets for almost a month. Almost a month kukaa tu streets. Ah, nikajaribu kufanya fanya hapa na pale nini kutafuta kazi, hakuna job. Hiyo time sikuwa I think nilikuwa nimechukua ID but nilikuwa na waiting card. So mtu anakuuliza uko na ID, una waiting card haiwezi kupatia job. Ah, unapata huwezi secure any kind of job, hata hizi za security huwezi. Na hizo unajua hizo ndio most of the most hiyo ndio most kazi most of the students wanafanya nowadays. Mchana wako job, I mean wako shule, usiku wanafanya security. So hata sikuweza ku secure a chance of being a security guard mahali popote. So nilipitia hali ngumu sana. Nilipitia hali ngumu sana and lacking parents was one of the reason to why. Yaani kukosa wazazi ni kitu mbaya sana, na ninge urge anybody out there mwenye ananiwatch kupata mtoto, mi sijui how my parents went, like sijui nini ili happen.
You don't know what really happened hadi wa leo.
Yes. Yeah, sijui, but things will unfold. Eventually things will unfold and we'll know the truth. I'll come to know the truth because hakuna kitu ambacho kinajificha hata kwa yeah, sure.
Chini ya jua,
So ilienda hivyo na kukosa parents ni kitu mbaya sana. In fact, kama uko na supportive parent, mzazi amekushika mkono, you owe that parent, sijui ni life ama niseme nini, because hakuna zawadi ambayo unaweza patia mzazi apart from asanti, na asanti it means a lot, it carries a lot of weight. So niling'ang'ana kivyangu, nikapambana, ikabidi ni life ikakuwa ngumu sana, nikasoma Ya, nikiwa kwa street life ikakuwa ngumu.
Pale kwa street.
My sister nakwambia, I had to now kuingia kwa vitu ambayo mimi hata mwenyewe sijui ilikuwa uchawi ama nini, sikutarajia because nilijipata tu nimeanza kuwa involved kwa business zingine zenye mwenyewe nilijipata mpaka mwenyewe siku hizi naangalianga nasema, "Hey, what was I doing?" Nilikuwa na hard life. Saa hiyo watu wanakuangalia, unaangaliwa kwa shule kama you are a student, yes. Inafaa ukuje uattend classes, inafaa ukuwe na chakula. Saa hiyo una job, una mtu mwenye hata huyo mama ukimpigia pia yeye ako na watoto wanamhitaji. What I did, I had to go to a church. Yes, nilipatana na one of the bishop na niko niyo church inasaidia watu, not knowing that mimi najipeleka kwa kaburi mwenyewe, najichimbia kaburi.
Oh, it's a church ulienda kwa church now kuseek refuge na guidance cause ya venye life ilikuwa imekupiga.
Yeah. Sure. So nikaingia pale church and nilipatana na bishop mmoja akaniambia usiworry. Nilimweleza, unajua after service wanaona wageni wamekuja. Yes, because nilikuwa na shida, I had to open up. Nikamwambia bishop, mimi niko na shida 1 2 3, I'm a student nini na nini. So hapo ndio my good life ilianzia, but actually it wasn't good. Hapo ndio sasa nilikuwa naingiza kichwa mahali penye singeweza kutoa because this bishop alikuwa na deal na human trafficking, alikuwa anauza watoto and pia kuna business zingine ambazo sitataja hapa ama sijui nitaje tu because we did a lot, actually we did a lot through the church name. Yani kuna unasikia watu wamejificha kanisani, It's true. Mimi mwenyewe am a living testimony, and I'm a witness. So through that church niliweza kuoa. I married a wife because ilisemekana huwezi kuwa member wa hiyo church na upewe ile kuna cheo mimi nilipewa, cheo ambacho huwezi pokea kama hujaoa. Hiyo ni kitu ya kwanza, because unajua ukiwa na mwanamke kwa nyumba kuna vitu mingi sana, hata mtu akiwa nje akisikia ati uko na umeoa, hata wakisikia ama wakisikia tufunua atasema hapana, huyu ako na mwanamke ama he has a wife. So niliambiwa lazima uoe na nikapata mwanamke nikaoa. Kitu cha pili nilipata nyumba mzuri, a one bedroom house. Church ikanilipia for I think it was 3 months. Ikiniambia ujipange hii tunakulipia.
The church is doing all that.
Yeah, all that. Ay, out of goodwill. Ay, hakuna kitu, si ati mimi ni wale watu ambao tunapatiana sadaka. Now, before 3 months iishe, nilikuwa nishaingizwa kichwa. I don't know ni uchawi nilikuwa nishafanyiwa. We were used unatumwa mahali uchukue watoto ama mtoto. Hiyo church ilikuwa ni kama ka orphanage.
Ngoja. When uliingia kwa hii church, this time unapewa all these goodies, church, nini, nyumba, unalipiwa nyumba, then kuna hii masharti ya kwamba lazima uoe. This is now the first step ya kuingia kwa hii church. And ni church ina operate on Sundays or walikuwa wana operate aje?
Okay. I think nime break down. It took time kwa mimi kupewa hizi vitu ama kuwa engaged.
Not instant.
Si ati nilienda hiyo siku na nikanini juu mtu hawezi, hata kama ni mtu ana mtu wa cult, lazima apime imani yako, utamsaliti, utafanya nini? And because nilikuwa desperate, because nilikuwa in need of money, in need of cash, nilijipata nimeingia pale na nilionyesha my loyalty, because hapo unakula kiapo, lazima ukule kiapo that you won't betray your boss, because hiyo ni kama boss kwangu, utam betray.
Bishop now.
Yeah, uta betray hiyo, ni walikuwa wanajiita brothers, you won't betray the brotherhood, unaona, you won't betray your job, hiyo kazi. Hata kama package umetumwa kuenda kuleta package, huu usiki na hiyo package, deliver, toka huko, pewa pesa yako tu. Mimi nilikuwa nakula pesa mzuri sana. Imagine someone giving you 30K. Umeamka tu leo unaambiwa enda chukua mzigo leta 30K kwa bahasha. Nani anaweza kataa kazi kama hiyo? So and you see the kind of life mimi nilikuwa nimepitia, hata kama ni wewe unajipata tu umeingia. Ndio maana mimi nasemanga never judge a person. Kuna life, kuna circumstances ambazo zina lead mtu ajipate mahali fulani. Yaani unajipata umeingiza kichwa yako mahali ambapo hata mwenyewe unajiuliza baadaye nini kilikuwa kinanifanya hapo. Unajua this is the thing we call material things ndio zinaua wanadamu. Because mimi kama singeokolewa definitely baadaye ningekufa. Because nimeona watu wengi wenye tulikuwa nafanya nao kazi mpaka wa leo they are not alive, wamekufa. And I'm a testimony because kama singeokolewa pale sahii singekuwa kwa hii dunia. So my sister, ilifika mahali tukafanya biashara.
So this package ni package ya aina gani?
Package ni watoto, mnaenda mnachukua watoto, mnasema inasemekana mnaleta kwa kanisa, because ilikuwa na shirika la majuu, that is US. Kulikuwa na shirika fulani ambalo sisi wafanyakazi hatukuwa tunajuana sana nao, walikuwa wazungu, but hawa watoto wanasafirishwa wanapelekwa kule. Nyinyi mnaambiwa watoto wameenda kusaidiwa, but later on huyu bishop alisema kuwa watoto wanapelekwa wanauzwa kule. So baadaye, yani hii kazi ilikuwa chafu mpaka unajipata una meet different types of people. Mi nilikuja kukutana na msichana mmoja, I think hapo ndio life yangu ilianza kuchange. Nilipatana na msichana fulani. Remember I have a wife and a kid.
Yes, you have. Oh, you were even blessed with a
Yeah, hii kitu yenye tunaongelea si one, nimekwambia I've just ni ku break down.
Breaking down.
Yeah, nimefanya breaking down ya hii story yote ili isikuwe refu because nikwambia kila kitu tutamaliza kesho. So tulikaa na my wife for 3 years. 3 years na huyu mtoi tulipata alikuwa msichana, and kama mimi bado ningekuwa pale, kumbe they are used.
Mpaka nyinyi wafanyakazi mnaweza hata uchukulia watoto wenu wapelekwe wauze. Yani for the sake of money. Juu hapo mtoto nilikuwa nasikia mtoto mmoja unapewa almost 10 million mtoto. Na wewe mtu ambaye kama utapeleka mtoto wako kuna token ulikuwa unapewa. But ukicheza mtoto anachukuliwa hata unamalizwa. So mimi niliona hii life hapana, si mzuri. I had to change. But before that nilikuja kupatwa mimi mwenyewe, najua hakuna haja nifiche.
You've said you've met another woman.
Another woman ambaye huyu mwanamke tulikata, lakini wanawake, you ladies, fear ladies.
What have we done?
Ay, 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 ay. Fear ladies. Yaani mwanamke anakuja anakuambia, anakuona anakuambia uko handsome, amekutamani, amekuona for long. Unamwambia uko na bibi, hataki kujua. Yeye anakuambia bibi atajua ama utamwambia au unasema siwezi mwambia. Sasa mbona nimwambie? Then a lady just pops in, anakuambia mimi kitu yenye niko, mimi niko single, na Waswahili wanaita upwilo. Nakwambia mimi nina upwilo. Naelewa? So that's how I met that lady na through that church. Na huyu lady kumbe tukafanya a lot na yeye sana mpaka nilikuwa naenda kwa nyumba yake. But hiyo nyumba
Mkakaa ni kama mmekuwa kwa mahusiano.
Yeah, a lot, see one, not even once. Like every weekend I'm there, naambia bibi yangu mimi nimeenda kazi, tumetravel, kumbe niko huko. Unaona? So we used to hang out, tunafanya mambo nini, and kuna siku niliangalia hiyo nyumba ya huyo mwanamke nikasema hii nyumba ina mwanaume hii.
Eh?
Because ukiangalia the way amejipanga, okay, mi si ule mdadisi niende niangalie kwa nguo ama nione, but naona kuna suitcases hapo, kuna vitu. One day nikaikutana na viatu ya mwanaume nikasema, ah, kwani tunakuja kwa hii nyumba wangapi? Akaniambia hizi viatu nilikuwa na mwanaume lakini tumeachana. So kwa hii nyumba akaniambia ya. So my sister, story iliendelea hivyo nika assume, but wanasemanga ignorance ni mbaya sana.
Ignorance is a disease.
Yeah, ni mbaya sana, and mimi kuignore hiyo kitu, but I thank God ignorance nilifanya nika change. Let me say that because some other things zinafanyikanga with a reason. So my sister, there is this time mi nilikuwa kwa nyumba na huyo mwanamke, then tukasikia kumebishwa. Ai, nasikia saa kidogo aniambia, unajua what, bwanangu amekuja.
Eh.
Remember these are years. Nikamuuliza bwanako?
Mlikuwa kwa relationship for years.
Yeah, nikamuuliza bwanako, kuangalia kwa dirisha naona mtu na nguo ya kijeshi. So nikasema today is the day that nakaa naitwa mbinguni ama naenda hell. So hiyo siku nilijipata chini ya kitanda.
So upon now kubisha hii kubisho imebishwa na you've seen the person mwenye amebisha, ukajificha.
Ya, nikaenda chini ya kitanda ili nijifiche, hata kama huyu mwanaume ataenda bafu, mi nitoke nitoroke. But wakakuja wakaongea wakaongea, nikasikia si mtu mmoja, wamekuja ni kama wana record nini vitu mingi, and baadaye ndo nilijua yani a lot waliongea mambo mengi. Huyu mwanadada anajaribu kumwambia tuliachana nini, hebu toka kwa nyumba yangu, I've been paying rent. Huyu mwanaume amekataa, amemletea mpaka zawadi. Ilikuwa a one bedroom house, so mimi nilikuwa bedroom nimejikunyata chini ya kitanda, yaani roho inadunda, nimeshikilia tu moyo wangu kwa mikono, nasema hapa nitatoka nikiwa uhai kweli? Hapa nitatoka nikiwa uhai? Then something happened. Mwanajeshi akakuja akafika kitchen akaingia bafu akatoka, lakini wakaanza kujiuliza mbona the more alikuwa anataka kuingia bedroom, huyu mwanamke anakuja anamsukuma. Wakajiuliza kwani nini iko huku bedroom? Nikasikia wanajaribu kujiuliza kujiuliza, huyu mwanamke na yeye ni mjinga, badala hata angecheza cool juu mwanaume angekuja akiangalia kila mahali. Yeye hata angekaribisha tu mwanamke vizuri, I mean huyo mwanaume vizuri, wakae nini iishe, hata ange play cool, a play safe. But I think that was the day yenye ilikuwa nikuwe saved.
Imeamuliwa.
Imeamuliwa leo nitakuwa saved. At the end of the day nilipatikana chini ya kitanda. I was recorded. Imagine the shame. I have a wife, I have a kid. Mtoto wangu hata akiona kitu kama hiyo anaweza sema aje? Nilikuwa recorded, nikapigwa, nikafanyiwa every kind, wakaita mpaka polisi, mwanaume anataka hata aniue.
Nikwambia kama hiyo siku sikukufa.
Because in the eyes, in fact, patikana na that mtu ako na that nature of job, sio rahisi.
Mimi nashukuru Mungu sana. Yaani Mungu ni kama ananipenda, ni kama Mungu anataka, alitaka, alijua destiny yangu ni different na alitaka kuniokoa. Yaani nakwambia my story based on it, niseme tu ni just based on it, niseme nime break down. But my sister, story yangu ikiwekwa hapa kwa screen watch, you'll end up crying. Right from my childhood up to penye niko, utajipata tu unalia. So what I did, mi niliomba msamaha, nili accept na nikaomba msamaha. Nikajieleza. Mi nilisema huyu mwanamke alini, yes tulipatana na nikamuuliza not more than once kama ako na mwanaume, akanikataza.
Na it's been long since.
Yeah, it's been long since tumekuwa na yeye. Hata kama wewe mwanaume yote utamtrust because huoni mwanaume yote karibu na yeye. Alikuwa na mtoto mmoja. Alikuwa na mtoto mmoja amepata na huyo mwanaume. Huyo mtoto imagine tulipeleka kwa yule bishop mpaka wa huyo mtoto wa huyo mwanamke tulipeleka kwa huyo bishop. Sijui kama alipatikana because mi nilishikwa after hapo. Nilishikwa. Nilitafutwa, nikashikwa, nilishikwa kupitia bibi yangu, mke wangu.
Your real wife.
Yeah, my real wife. Na kushikwa kwangu ambayo ni transformation because baada ya kushikwa kutoka ndani, hapo ndio nilichange life yangu, ilichange kabisa mpaka today. So kushikwa kwangu nilikuwa kazini ambayo bishop alikuwa unajua ukiwa pale kwa bishop kuna kazi unatafutiwa ili ujifiche, yani hata wakiuliza hizi pesa anafanyia vitu fulani, ukienda kwa nyumba yake kuna nini, anatoa wapi pesa, una jina yako ni kama ni umejificha mahali fulani. So nilijificha pale na nikiwa job nilipigiwa simu after kutoroka kwa hiyo nyumba because nilitoroka. Niliona wanabishana bishana, wanabishana bishana hapo na ule jamaa alikuwa na record nini, nikatoroka. Kutoroka kutoka nje nikaenda na si kuenda nyumbani kwangu. I had to go kwa bishop. Nikakaa huko for some days. Bibi yangu akanipigia simu nikamwambia mi niko but tuko kazi tu. So after some time niliweza kwenda home. Nikadhani mambo imeisha.
Okay.
Nikadhani tu hiyo story imeisha. Nikaona demu ananipigia simu mimi naziassume. Akanipigia simu naziassume. Kumbe ilikuwa mchoro. Ile time nilikuwa nimeenda kazini. The same same people wakakuja wakatafuta mpaka mke wangu.
During this time, between hii time ulitoroka pale kwa scene na this time now ulikuja hiyo time ulikaa kwa church during that duration ndio walitafuta bibi yako.
Wakatafuta mke wangu sasa. So mimi kukuja home nikakuja tu wametafuta mke wangu, wamejaribu kumuuliza kama niko, akawakataza, nimeenda job, jua kwa anawajua, wakaenda. So mi kurudi home nikakaa after one week hivi nikapigiwa simu na mke wangu nikiwa kazini, nikaambiwa, akaniambia sijui ameteleza ama ameanguka, anasikia vibaya. And through that nilikuwa nampenda sana by the way, really loved that woman. Nikaweza kurudi nyumbani mbio mpaka nikachukua dawa, nikalipia dawa, nikachukua, nikarudi, nikakimbia nyumbani. Fika nyumbani, ai, wife ako tu sawa, mtoto ako sawa, kila kitu iko sawa. Nikamuuliza mbona umenitoa kazini? Akaweka nini kwa TV, akaweka video kwa TV, akaniambia hapa ni wapi unapatikana chini ya kitanda.
Hey.
Tukaletana juu, tukaletana, najaribu nikashindwa amejua aje. Kumbe yule mwanajeshi na yule ambaye alikuwa na record wako hapo ndani ya nyumba wamejificha.
Kwa nyumba yako.
Na pia wana record hiyo ni mimi hata sioni kamera. Kwenda kuanza vurugu, namwambia unajua sasa hata as a man lazima uprotect marriage yako na lazima uprotect love yako.
Yes.
So nikataka kumwambia lazima TV achana nayo, mimi nataka kurudi kazini, achana nayo. So kwa hiyo commotion wakaamuka, wakanishika. Anza kunipiga, hey, mke ndio huyo ameenda huko, wanamwambia huyu ni malaya nini. Mke akasema anatoka kwa hiyo nyumba. Hiyo siku nikabebwa nikapelekwa sel. Nikafungwa tena. Ai, nikiwa sel nikajifikiria. Nikajifikiria. Nikiwa sel nikajifikiria sana, nikasema life yangu iko aje. Na remember pale kwa nyumba, huyu mwanamke, nirudi tu nyuma kidogo. Huyu mwanamke ambaye anaitwa Sandra ambaye tulipatikana na yeye.
Kuna some of the things ambazo kuna logbook ya gari ya huyu mwanajeshi alisema hana pesa ya kulipa rent nini, akaniuliza kama naweza tafuta. Okay, kupatana na Sandra ilikuwa kibusiness, but na yeye akaenda akaleta love ndani, ambayo unajua weakness ya mwanaume ni mwanamke definitely. So sikuweza kuresist, plus alikuwa mrembo, sikuweza kuresist. So tulikuwa tumeuza some of the belongings, tumechukua, alikuwa amenunua shamba, tumeenda tumechukua hiyo title deed, nilikuwa mpaka nimechange jina because kuna pesa ambazo mimi nilikuwa nimempatia definitely juu ya hiyo shamba. Tumechukua logbook ya gari, tunataka kuuza gari na vitu zingine mingi za nyumba because alikuwa anasema vitu ziko kwa hiyo nyumba ni mingi sana. So my sister, hizo vitu ndio this man was after, plus mtoto wake. So kushikwa kwangu, huyu mwanaume alikuwa anataka vitu zake, shamba, gari na mtoto. So nikashikwa nikapelekwa ndani. Kupelekwa ndani, I had kuoneshana kwa bishop, I had kuoneshana penye vitu zilikuwa zimeuzwa. And remember, all of these things are being recorded.
So in real sense, all these things huyu mwanaume alikuwa anadai, you didn't have them.
Sikuwa nazo. Kama ni title deed, shamba nilikuwa nisha change jina, gari ilikuwa tumeuza, nini vitu za nyumba, the big machines nini tulikuwa tushauza kwa mtu wa second hand. I had to kuoneshana mahali pa mtu wa second hand ako, mtoto I had kuoneshana penye bishop ako. Na hapo ndio mambo ya bishop yalijulikana, hapo ndio tuliachana na bishop. Kuachana na bishop nilirudishwa ndani. Nikakaa 6 months ndani kwa cell.
Kwa cell tu.
Kesi haiko. Unasikia? Yaani ni kuteswa nateswa tu. Kesi hakuna, upelekwi koti, wewe uko tu ndani. So baadaye ndo this mother, huyu mamangu mlezi akakuja, juu nilimpigia simu. Akaambiwa kila kitu, akalia tu na akatafuta pesa akalipa, nikatoka. Because hakukuwa na kesi. Ilikuwa nateswa tu, hakukuwa na kesi. So kutoka ndani, mama akaniambia hapana, you need to change. Hii life ambayo unaishi si mzuri. Akani advise accordingly like a mother akiadvise her own son. So mi nikamsikiza vizuri na nilikuwa huzuni sana because hata mtu akiangalia yale mambo ambayo nafanya na at my age plus ule mtu hata sahii ukiniangalia uone vitu ambazo nilikuwa nafanya utahuzunika sana. Utahuzunika sana. So I had to change. Mama akanipeleka kanisani nikaombewa, but nilikuja kukumbuka mtu mmoja ambaye hii vitu yote ilifanyika. Nikasema nataka kurudisha zile vitu ambazo nilichukua za huyo mtu, hata kama ita cost everything yenye niko nayo, hata my life. Lazima hata nani alisema anapatiana, kama alikuwa amekutoza ushuru pesa ngapi, atakupatia double. Ni nani huyu Zakayo ama ni nani? So I had kurudisha documents za huyu mwanaume. I had kufanya juu chini kama logbook penye ilikuwa nitafute nirudishe, of which I did. But doing that singepata huyu mwanaume pia bila kupata yule mtu ambaye alikuwa anarekodi hizi vitu zote. I had to go back to that person. Nikamwambia mimi nataka unisaidie tu nipatane na huyu officer nirudishe vitu. So huyu jamaa akaniambia there's no problem, kama uko ready mimi nitakusaidia. Na nikamwambia mpaka sasa mimi sina job. I just want a job at least nijishikilie na niko change, I'm transformed, nime reform kila kitu. I had kupelekwa mpaka rehab. Niende nilikaa rehab for 3 months. Ilifaa nikae niende ile inaitwa level, ni level what? Level 5 hiyo ndio inakuanga ya.
Rehab ulikuwa unaenda kufanya nini?
Mimi nilikuwa natumia drugs. Nilikuwa natumia hizi drugs kubwa kubwa. Unajua kufanya human trafficking si mchezo, you have to, huwezi fanya ukiwa sober minds. Yeah, huwezi fanya, and even you can kill. Imagine killing ukiwa tu sober minds. Can you do that? Huwezi. So nilikuwa natumia drugs. Ilibidi niende rehab na pia nikafanya training ya media production. That's why nikajipata nikifanya nikiwa director. Nikafanya udirector, but wanasemanga sometimes fate, huwezi kimbia fate. Mimi personally nilikuwa naichukulia kama fate. Tulifanya kidogo kidogo vitu vikawa mingi, mambo unazingiziwa mambo nini, mambo ikawa mingi, nimezingiziwa mambo mingi sana. Ikabidi nimejitoa pale kwa ule jamaa.
Na before hii time unajitoa, when you are in this cell, when or during this time na after ile incident, where was this woman now?
Which woman?
The woman mulikuwa na afya na yeye.
Huyu sasa si anapambana na mume wake huko, mi hata sikuwa napatana naye.
Oh, hakuna nao communication iliishia tu hapo.
No, hata simu yangu ilichukuliwa, kila kitu. I lost everything. Nilipoteza mwanamke, nilipoteza mke wangu nikiwa ndani those 6 months. Nilipoteza nyumba, nikapoteza mwanamke, nikapoteza kila kitu because when nilitoka nasema narudi kwangu, nilipata nyumba inaniangalia hivi. Na second day hiyo nikapata kurudi nikapata mtu amehamia ndani. So sikuwa na anything.
So tuseme anything uliacquire wakati kwa unafanya hii biashara?
Yote ilienda hivyo venye nilikuwa ndani. Yaani venye hii mambo ilijulikana, kila kitu nilikuwa, mpaka mke. Mimi sasa hivi naongea hivi niko single. Mpaka mke. Mimi najuanga tu niko na kitu moja, niko na mtoto msichana mmoja peke yake. Hiyo ndo naona niko nayo bado.
Ambayo huonani na yeye
And kufuatilia hii story ambayo nafuatilia mke wangu, nilisikia hiyo period. Yaani nyinyi ladies, ladies out there, you can, yani fear ladies. Mimi niko ndani 6 months, hajawahi kuja kunitembelea. Na kwa video niliona, nilionyesha hizo video mpaka nikatokwa na machozi sana. Na alikuwa anasema kuwa hawezi kaa na mtu kama mimi tena. Wakati wa raha tulikuwa tunakula pamoja, mbona wakati wa shida unanitoroka? Hata mimi namuaddress tu akiwa hapo nje. You made a decision, yes, na I respect, but that wasn't the right decision. Because if you are, tulikuwa tumeamua kuwa tumepatana, tunapendana. Kama ungekuwa ungestick na mimi, hata umejua the worst side of me, baadaye hata wewe ndio ungekuwa mstari wa mbele unisaidie ni change. But rather than you decided kunitoroka, akaenda akaoleka within 6 months yenye niko ndani, akaenda akaoleka.
She got married.
So mi najiuliza swali, alikuwa ana cheat ile time nilikuwa na yeye? Definitely, because huwezi enda kuoleka marriage kwa mtu mwenye mmepatana within a short period of time.
That short duration, na tena you have a kid, ati umeolewa tu hivyo within 6 months.
Yeah, hiyo ilinishangaza sana mpaka watu walikuwa wananiuliza, "Where is your wife now?" Mpaka kuwajibu inakuwa ngumu because ni kama miracle. Una jump from this marriage to another one. Hiyo ilikuwa kama miracle. So venye tunaongea saa hii sister, kila kitu nilikuwa nacho I had to start from a scratch.
But before ile incident, after your wife I realized that there was that incident, did she forgive you?
Hiyo siwezi jua kama alini forgive because after mimi nilitolewa pale kwa nyumba na hiyo ndio siku ya mwisho mimi kumuona mpaka wa leo.
Hukuwa na chance.
Now this is the second year. I think impita, yeah, mpaka saa I think this is the second year ama yeah, this is the second year kutoka hiyo incident ifanyike.
2 years.
Mpaka saa hii hatujaiongea. So mimi nang'ang'ana sana nipatane na mtoto wangu, hata yeye akae tu kwa marriage yake, but mtoto ndio mimi nataka tu because she is my blood. Mimi siwezi sisi kwanza tribe yetu we don't, huwa hatutupi, hatukatai damu yetu. So my sister, niliweza kutoka pale, sijui kama uko na swali, una swali lingine, lakini mi nataka kuendelea because nikiongelea sana hiyo story nasikia kama nina huzuni sana kwa heart yangu.
Endelea.
My heart is really bleeding. And niliweza kutoka kwa ule jamaa ambaye tulikuwa tunafanya kazi naye si kitambo sana, na I think story yangu inakaribia kikomo because si kitambo sana nikitoka pale. Nilitoka hapo, I think this is the third month, because mambo ilikuwa mengi. Ukitendea mtu mazuri, mtu huwa anasahau kwa kile kimoja, doa moja ama doa, nikisema doa najua unaelewa, ile uchafu moja ambayo imefanyika inachafua haya yote ambayo umemfanyia mazuri. So something happened, misunderstandings zilikuweko na za kikazi, na akaona kuwa mimi ndio nimesababisha makosa yote ambayo yamefanyika, ambapo mimi simlaumu kwa sababu ukiangalia kuna video fulani ambayo imefanyika mimi nikifanyiwa deliverance, na saa hii I'm a man of God, nimechange kabisa.
Za kikazi tu.
So kulikuwa na spirit of rejection ndani yangu, kulikuwa na spirit of kuzingiziwa, yani nuks, unaandamwa tu wewe, kukiwa na makosa wewe ndio unaleta makosa. Wanasema penye unapita lazima uache shida. Na kulikuwa pia na hii spirit ya kifo ilikuwa imesukumwa ndani yangu, so death was looking for me. Na mpaka pastor ambaye aliniombea juzi ikasemekana kuwa nilikuwa Nilikuwa nife ile wakati ambayo nilipatikana kwa hiyo nyumba ya ule unakumbuka ile nyumba ya huyo mwanajeshi.
Ah, ehe, ehe.
Huyo mwanajeshi ilikuwa nidunge visu ama nipige risasi nikufe, but nikaokoka. Now hii kitu inanipatia a revelation that mimi mwenyewe kuna destiny yangu, kuna kitu ambacho inafaa nifanye, na hiyo kitu ni kusave maisha ya mtu mwingine because God saved me. So nirudi nyuma kidogo. Nilipotoka pale nilizingiziwa mambo mengi sana, nikakataliwa na watu. Unaona hizi spirit tatu zinaniandama, nikataliwa na watu, nikataliwa na ulimwengu, baadaye nife.
Yes.
So a lot happened, nilipitia mambo mengi sana. Unajua life ya mtu huwezi sema day to day. Nilipitia a lot, nilikataliwa na watu, nikakataliwa mpaka my own fans. Nimekwambia niko na YouTube channel. My own fans wakanikataa, wananiita gaidi, wananiita majina mbaya, but yani nilikuwa nimefika mwisho mpaka hakuna mtu ambaye atakusikiza, yani hakuna mtu yoyote anaweza kusikiza. What I did me, I had to travel because nilikuwa naandamwa. Unakataliwa huku ili shetani apate chance ya kukumaliza, unaelewa?
Yeah.
Yaani ili hata ukiambia, ukijaribu ku reason na mtu, mtu afikiria, anaona kama we sijui unamdanganya ama unafanya nini. So I had to run away because nilijua, nilikuwa motivated na one of these motivation inasema don't lie in a mentality of a victim. It is upon you to take responsibility of your own life, because watu wengi sana ni victim of circumstances. Hata wewe najua kuna time unaangalia kwa life yako unasema, we, hapa kama singefanya kitu, singe take action, hakuna mtu angekuja kunisaidia.
Absolutely.
So I had to run away, na kule nikapatana na majanga mingi, nikashikwa. Nilienda Tanzania nikashikwa.
Ulishikwa tena?
Ya, nikashikwa, niko huko sina kivibali. Unajua nilikuwa tu haraka haraka nikachukua temporary passport, nikaenda kule wakaniandikia, kumbe walikuwa wameniandikia 21 days kwa hiyo passport na sikuwa nimejua. Nikaenda mpaka street kurecord because mimi ni content creator. Kurecord na nikaambiwa, we don't do that here. This is not Kenya. I don't know walijuaje mimi ni Mkenya. Aya, na mimi tena na ile kutaka kuopen sana kwa watu, nikaenda nikaambia huko Tanzania kuna wale sisi watu tunaita caretaker, huko wanaitwa madalali, au unawatafuta wanakutafutia nyumba. Sisi huko utafuti nyumba we mwenyewe, au something inafanywa na madalali. So I opened up everything to that person. Kumbe huyo jamaa naye akanichukulia negative, akaona kama mimi ni mhalifu, akaenda akaniitia maafisa. Hapo ndio nilishikwa tena, niko ndani ya kuoverstay na pia na record bila idhini kwa nchi ya wenyewe.
Ukashikwa na makosa gani?
Mimi ni foreigner, mgeni tu, ni kama mtalii, na record mahali ambapo hapastahili. So nikakaa ndani, but God's grace ilikuwa upon me. Yani okay, ni kama mimi unaona kama ule anaitwa nani, ni nani, ni Jona ambaye alitumwa mahali fulani aenda akaeneze injili na yeye akadivert.
Ukadivert.
So aliweza kufanya mpaka meli ya wenyewe ikataka kuzama, akatupwa kwa maji. Akamezwa na samaki, baadaye akakubali kwenda. So ni kama nahisi sana mvuto, kuna kitu fulani ambacho inafaa mimi personally nifanye, lakini sijafanya. So baada ya kushikwa nilikaa cell for I think it was 4 days. Na kwa hiyo passport yangu kulikuwa na next of kin ambaye ni ndugu yangu mmoja. Ndiye alikuwa ameandika pale namba yake kama next of kin as a brother, ambaye si brother yangu. So aliweza kupigiwa simu. Mnaweza ona watu ambao wananisaidia ama watu ambao wananishika mkono ni watu wa online ambao mimi sina. Imagine I don't have a brother, I don't have a sister, nasaidiwa na strangers. So pia yeye aliweza kupigiwa simu, na through him I can tell you for sure my life is saved, because mahali ambapo wao ndio walishughulika nikatoka ndani, because mimi hapo ndani nilikuwa nimejua sasa nimeshikwa nje ya wenyewe, I'm done. Hapa hakuna kutoka hapa, mi naweza wazea huku, nitakufia huku because sina family. Sasa if anything happens to me I will, hakuna mtu, sina mwanamke ambaye atasema mume wangu kashikwa, inafaa niende nishughulike. Sina amadha mwenye, hata kama ni huyu ajui, hayuko informed, nani atamwambia? Hata kama ni nani, si nani, sina mother, sina family yenye itasema our son amekuwa Ameshikwa mahali fulani, inafaa tuende tushughulika atoke. Hakuna. But I thank God for, yani hata kama una family, Mungu anakuletea watu kwa maisha, watu ambao watasimama na wewe, watu ambao watakusaidia wakati wa shida. DMK, Mungu akubariki sana. Mazuri Dangadanga Mtaani, Mungu akubariki sana because ulichukua initiative like a brother, mkahakikisha nimetoka, na baadaye I think there is this Mungu anatumianga watu and no man is an island. Lazima ukuwe na wale watu ambao wanakushika mkono, na hata kama unataka kupanda juu lazima uinue mtu mmoja, ili siku moja ukitaka kuteremka siku moja anything happens, uende upande ngazi mguu mmoja iteleze, kuna wale watu ambao ulipandisha juu watakushika mkono. So hao wamekuwa wakinishika mkono sana, na kuna siku ambaye Mazuri huyu ambaye naongelea alipigia pasta simu. Kuna pasta anaitwa Pastor Prince. Pastor Prince aliweza kusema kuwa ameoneshwa mimi kuna yale nitaitaje, kuna vitu ambayo vifungo ambavyo vinaniandama vimefanywa kwa kifamilia yetu ambayo mi sijui kama nina familia. So familia, nikajiuliza familia, hiyo kitu ndio ilinimotivate. I'm so curious to know where is my family. So nikasema lazima ni meet tu pastor. And hiyo kitu I had to talk to Mazuri, aite pastor, hata kama ni fare atumiwe, nikuje tupatane na yeye. Kupatana na pastor, pastor aliniambia mambo mengi sana. Mi kwa ndoto nimekuwa nikioneshwa before ni meet. Nimeonyeshwa tu mimi niko mahali nagongwa na kufa, saa zingine naonyeshwa napigwa risasi, saa zingine yani vitu kama hizo. Then kuelezea pastor, huyu pastor hata sikuwa nimemuelezea, aliopen kwangu akaniambia jinsi ambavyo ameonyeshwa and the person behind hizi vitu zote, kumbe nilikuwa manipulated. Ilikuwa kifungo, hii mambo yote napitia ndani, my own uncle, my paternal uncle ametumika because kwetu kuna me, I'm the only, I, I'm the, we, I think pastor alisema kuwa mimi ndio kijana peke yake na urithi wenye uko pale wa baba yangu mimi peke mimi ndio ningeupokea. So this uncle amechukua, amedivert, sijui ni nyota inachukuliwa kivipi, ameweka kwa mtoto wake ambaye ni my cousin. Then mimi naishi life ya huyo cousin,
Ulikuwa unaishi life si yako.
Life si yangu. So this manipulation hii ni kama spell nilikuwa nimefanyiwa. Hata hizi vitu ambazo zote zilikuwa zinafanyika ni mimi nilikuwa nimefanyiwa hivyo ili nipoteze maisha na nipotee kabisa, mpaka nyumbani kwetu inasemekana nimefanyiwa matanga. Yaani mpaka najiuliza, in a family, mtoto wa ndugu yako unaweza mfanyia hivyo? Hii life yote nimepitia ndani yaani ukienda mahali ukishika kitu akiendi, wewe tu ni mikosi na kufata, kumbe ni your own uncle amekufanyia hiyo spell, amekuweka kwenye vifungo. So hapo ndio niliombewa na nikatolewa hiyo spirit. And if you want to confirm that, hiyo video iko.
Now you are a free man.
Yeah, I'm a free man. Na saa hii hata mind yangu, thinking yangu iko different sana na ile ambayo nilikuwa nafikiria hapo nyuma. The way I do things, hata wale watu ambao marafiki nimeanza, mi naweza kuambia for sure, wale marafiki nimekuwa nao kabisa hata saa hii hawanipigii simu, and they used to call me, sijui twende wapi, twende wapi. And ukiona ukienda huko mahali, ukienda place kama hiyo, unapata the things that unaona si godly, they are not godly things. Unajipata unafanya vitu ambavyo havihusiki kabisa na Mungu. But I think saa hii I'm a free man. Saa hii hata I'm ready to serve God because saa hii na feel like kuna raha ndani ya Yesu. And Mungu akipenda hivi karibuni, mimi na Mungu wanasema mke mwema hutoka kwa Bwana. I'll marry, I'll have children. Na I want to advise, maybe ni advice mtu ambaye ako hapo nje ananiwatch.
Because you've faced a lot of rejection and there are so many people wanna go through the same thing. You can talk to them.
Yeah, I want to advise someone watching me out there because hii story ambayo nimesema ni refu sana. Ukikutana na mimi ukae chini na mimi nikuelezee hii story. Ama man angekuwa mwanamke ana narrate hii story angekuwa amelia machozi, handkerchief tano zimejaa machozi. But I'm a man, kulia pia and I'm also a father. Kulia mbele ya kamera I think is not good for a man, but unalilia tu ndani because hii mambo ambayo ninasema ni mazito sana. It carries a lot of weight. Hii life nimepitia ndani yote, mpaka nasema I wish ningejipata tu na wazazi wangu, hata wakuwe maskini, lakini nijue hao ndio wazazi wangu, tutafute kikiwa tukule. So I want to advise one person out there, kama una face spirit of rejection, Maombi ndio muhimu. Kama una feel like there is something wrong in your life, because kuji-identify si rahisi. To identify yourself, unapatanga ku identify yourself inakuwa ngumu, but just near God utapata umeji-identify. Ukisonga karibu na Mungu, tafuta mtu wa Mungu akuelekeze. For mimi nasema Pastor Prince, Mungu amuongezee grace na Mungu amuneemesha zaidi na ampeleke viwango vya juu, because through him sahii I'm a free man. Through him Mungu ameweza kureveal yenye ilikuwa imejificha. Na hata saa hii mafans wangu ambao wataniwatch kupitia hii platform yako wanajua kila ambacho naongea. Yeah, and wamenikubali na wananipenda sana, and I really love you, my fans. Hiyo ndio kitu naweza sema for today. Yeah.
Thank you so much for speaking to us, and one thing nime na learn ni ati vitu zinaweza kuwa zinafanyika kwa maisha yako and you think it's normal, but at a certain point, unless now you have people around you maybe wanakusupport and wana recognize what is in you, then utajipata tu maybe if this thing haingekuwa arrested mapema, nao ungejipata in a worse even situation, because usicheze na rejection. Rejection inaku haunt through your life, unajipata you even die in the process, cause unaona through hizi vitu you went to do business that was so much illegal, na unaona into this business pengine ungeuawa tu in the process, ama hii nao unajipata with another woman pale, nayo ni Mungu alikuokoa.
Yeah, sure.
Kuna wanakupata na anakupiga risasi hapo na So I really appreciate the fact that you've spoken to us, and I hope vitu ziendelee vizuri.
Yeah, sure.
One thing nikwambie is that deliverance pia takes time, eh? Uliombewa, yes, but now you have to also pray. You Mungu tu akusaidie ukuwe na that discernment tujue what is to identify what is real and what is not, ndio tuendelee vizuri.
Yeah, sure.
Anything you wish to add tukimaliza?
Maybe one thing I can say, life is spiritual and tuombe tu, because unaweza dhani unaishi life yako, you are just comfortable, unashangaa nini. Okay, kuna watu wengi washangai, wengine wanaishi life wako comfortable na si life ya godly. Life is spiritual, na the moment you will realize this, ndio utakuja kugundua kuwa watu wengi sana wanateseka because hawajui maisha ni life is different from a spiritual realm. Ukiangalia in a spiritual realm, prayers huwa zina move mountain. Prayers do move mountain, na prayers huwa zina change life story ya mtu. Saa hii mimi hata mtu akiniambia aje, I'm very, kama from the day nilifanyiwa deliverance, nimejipata I'm near, like nakaribia sana kwa Mungu, because mimi sikuwa naomba nikienda kula, sikuwa naomba nikienda kulala, sikuwa naomba nikiamka, sikuwa, yani prayer was nothing to me. Nilikuwa naona kama life ni kawaida tu. But saa hii I thank God for life, I thank God for everything yenye anani, every person I meet naona kuwa na huwa naomba hata nikiamka. Make sure that you bless your day, you bless your week, you bless everyone mwenye unakutana na yeye. Let him be blessed, a blessing to you and be a blessing even to other people when unapatana nao. So that's what I can tell people for now, because ni mengi sana, but hiyo ndo naweza sema, mkuwe waombezi, nikuwe waombezi sana, mkuwe waombezi sana. Yes.
Shukran sana.
Thank you.
I really feel bad for him because ameishi maisha mbaya, maisha ya upweke, maisha si yake. Up to today, by the way, he knew he has no parents because according to the story, alidampiwa. But in real sense, he has parents who are out there. And in case even they come across this video, they will be able now to reach out perhaps, and we are able to see the whole family again together. So my take home today is that irrespective of every, don't take anything normal. Kila kitu inafanyika kwa maisha yako si kitu ya kawaida, na tukue waombezi kama venye amesema, just pray. Pray also for God to guide you, God to see you through, God to protect you. And that has been his story. I have been your host, Mercy Ndaro, doing the most.
Thank you so much for watching and see you in the next video.